Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za jukwaa la KTN. Leo tunakuuliza, je, unadhani kufaulu kwa mwanafunzi hutegemea shule anayojiunga nayo? Tukijua kwamba wanafunzi wengi leo wamejiunga na kidato cha kwanza au ndio shughuli nzima imeanza. Tunakuuliza, kufaulu kwa mwanafunzi hutegemea shule anayojiunga nayo. Kevin Okinda, nakataa kwamba shule, kwa kuwa mahala hapatengenezi mtu, mtu ndio hutengeneza pahala. Maxwell akiwa Rai anasema unatupata loud and clear, keep it up. Shukran sana. Unasema mwanafunzi ufaulu kutokana na bidii yake. Mwingine anasema bidii ya mwanafunzi ndio inafanya apite, sio ile shule anayosomea. Ni Joseph kutoka Ruiru. Mwingine anasema Happy New Year Zubeda. Shukran sana. Karibu kwenye kipindi, tumekumiss sana. Hata mimi nimewamiss sana. Mimi ni Evans Kimutai kutoka Uasin Gishu. Julius Onchwari kutoka Kayole, kufaulu kwa mwanafunzi hutegemea nidhamu na mazingira ya shule. Mwingine anasema kufaulu kwa mwanafunzi hutegemea yeye mwenyewe. Mwingine anasema pia ni bidii ya mwanafunzi. Mohamed Raka akiwa Salamkaze kwa Jaula, ndio mwanafunzi anaweza soma shule yoyote bora awe anataka kusoma. Nitakuwa nikisoma jumbe zaidi nikutambulishe kwa wageni wetu. Jasper Ondimo ni mwalimu katika shule ya Light Academy. Habari ya mwaka mpya?
Nzuri, nashukuru.
Nafurahi kukuona.
Pia mimi nafurahi kukuona.
Mwaka mpya ukoje?
Ah, shwari kabisa. Karibu kutoka kwenye likizo.
Asante.
Naam.
Tayari mshaanza kuwakaribisha wanafunzi kwa kidato cha kwanza.
Ya, tumeanza leo tulikuwa tukiwakaribisha wana kidato cha kwanza na idadi kubwa imejiunga nasi. Naam.
Kwa tabasamu au kwa huzuni?
Kwa tabasamu kwa sababu wengi walikuwa wanasema tunataka kwenda Light Academy na niliona wengi walikuwa wanatabasamu. Labda wazazi ndio walikuwa wamesononeka kidogo kwa sababu ya mambo ya karo.
Aha, tutakuwa tukiangazia hilo la karo baadaye.
Naam.
Tuko naye pia Imelda Onchari, mwalimu na mshauri wa wanafunzi na vijana. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante sana Zubeida kwa kunialika.
Hali iko vipi shuleni?
Salama kabisa, ila sisi hatupo tu shuleni, sisi tunawatayarisha kuingia kwenye kidato cha kwanza. Yeah.
Naam.
Na wengine wanasononeka manake wanahisi kuwa waliitwa shule ambazo hawakupenda. Basi tunajaribu kuwasemesha tukiwapa mafundisho na kile ambacho wanapaswa kutarajia wakifika kule shuleni. Ndivyo hivyo basi.
Naam, na hili swala ndio nataka tuliangazie zaidi ili tuweze kuelewa ni shule ambayo inamfanya mwanafunzi afaulu au ni yeye mwenyewe anafaulu kwa bidii yake. Wewe binafsi unadhani shule ndio inaamua kufaulu kwa mwanafunzi?
Naam. Naam, kwa kiwango kikubwa mazingira pale shuleni huamua ufanisi wa yule mwanafunzi. Kuna baadhi ya shule, Zubeida, utapata kwamba mwanafunzi akishafika kule akipata ule mtindo wa shule, ile kwa Kiingereza wasema ni culture, jinsi ilivyo, inamchochea yule mwanafunzi hata kutia bidii zaidi. Akiangalia wanafunzi wa kidato cha tatu, cha pili, hata cha nne, na yeye ni mwana kidato cha kwanza, akiangalia tu akiona kwamba hapa yani ni ufanisi tu, wakiangalia mbele wanaona ni ufanisi, pia unamchochea yule mwanafunzi. Na shule huchangia kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano zungumzia walimu, iwapo shule ina walimu, iwapo kuna rasilimali pale shuleni, tunazungumzia vitabu. Kwa hivyo shule kwa kiwango kikubwa inachangia, japo utaona kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao watapasi licha ya kwamba hawakuwa katika shule za majina makubwa makubwa. Mara nyingi itamtegemea yule mwanafunzi, labda ni mwanafunzi mwenye nidhamu, mwenye kujisukuma, ama ametoka katika mazingira ambapo wao labda walikuwa maskini. Sasa hicho kikawa ni kichocheo chake kutia bidii. Lakini shule ama mazingira pale shuleni huchangia kwa asilimia kubwa kupasi kwa mtoto. Ndio maana hata utapata baadhi ya shule, kwa mfano utapata ni Alliance, utapata labda watoto wawili ama watatu ndio wamepata chini ya alama ya chanya kwenda chini, ile C plus and above. Mfano mwingine ni kwa shule ambayo mimi nafunza, mwaka uliopita kulikuwa na zaidi ya wanafunzi 107 na ni mwanafunzi mmoja tu ambaye alipata alama ya cha kavu, ile C plain. Kwa hivyo mazingira huchangia kwa kiwango kikubwa katika ule ufanisi wa mtoto.
Na nimeona amegusia swala ambalo nilitaka kukuuliza, tunapima vipi ubora? Kwa sababu ametajia baadhi ya mambo ambayo nilitaka tuyafafanue zaidi, kwa sababu tunaposema shule tajika, huko ndio mtoto ako na uwezekano zaidi wa kufaulu, lakini tumeona wanafunzi wengi wakifaulu katika shule ambazo hazikuwa zikijulikana. Shule tajika siku hizi tunaona ni kana kwamba ule umaarufu unazidi kudidimia. Wewe binafsi unapoweka kwenye mizani, unapima vipi ubora wa shule ili iwe kwamba mtoto anaamua kwamba anataka kwenda mahala fulani au mzazi anataka mwanafunzi wake aende mahali fulani?
Nafikiri matokeo yanachangia sana Zubeida, hata kama tunajaribu kutorosha Kulist shule ambazo zimepita, na tunasema tu list wanafunzi, lakini bado tunawarudisha kule na tunavuta ametoka kwenye shule gani. Alafu sasa hivi pia sijui kama umesikia barabarani kama watu wanapiga ngoma na results zao, wakijitangaza wenyewe wangapi wamepata, tuseme kwa mfano cha wangapi wamepata A+ and all that. So ni ile kujitangaza na ile pia kuangalia mwanafunzi bora zaidi Kenya alitoka shule gani, aliyemfuata katoka wapi, haya ni mkoa upi, tunasema ni Rift Valley au ni kaunti ipi. Sasa wazazi pia tena wanajua vizuri shule fulani inajulikana, ina maarufu kwa wanafunzi kupita. Kwa hiyo wao wenyewe pia watoto wao wakiitwa shule fulani, unaona kuwa wanajaribu kukataa, maanake wanajua pengine ile shule haijapata umaarufu. Alafu jambo lingine ni kuwa hatuwezi danganya kuwa private schools hazijakuwa nyingi. Zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana unaona public schools zingine pengine zinadidimia, hazisikiki tena sana, alafu private zinataka zije juu na zina zile hela za kujitangaza kushinda public schools, maanake zile ni ya serikali. Haya, tukiacha hivyo, kuna zile ambazo zinatokea kwa kweli kabisa kutoka kwa kaunti ambazo pengine pia hazipo. Tutasema ni devolution. Sasa hivi tunaona jinsi walimu wanavyoandika, wanaandikwa kwenye contract. So pengine sina uhakika, pengine wanafanyiwa ile kitu inaitwa evaluation na wanaangalia huyu amekuwa akifanya kazi yake vipi. Ndio maana shule zile ambazo hazijakuwa zikisikika pengine zinainuka, maanake katika ile kuandika walimu imekuwa tofauti. Yeah.
Kwamba mazingira huenda ya shule nyingine si ya kuridhisha, ili kumpa yule mwanafunzi matumaini kwamba ukija hapa haijalishi kwamba jina la shule hii halisikiki utafanya vyema, kwamba hayo mazingira hayako sawa.
Naam.
Ni kosa la nani? Ametaja kuhusu private schools, lakini kando na shule za binafsi, mazingira hayo mbona si sawa?
Ni kwa sababu ya serikali pamoja na mipango yake na hata viongozi wakuu serikalini. Utapata kuna baadhi ya hizi shule Zubeida, hata kiongozi akienda kule labda atawapa hela fulani. Kwa mfano kuna wakati hata nilimsikia Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupatia shule ya Pangani Girls milioni 2, lakini kuna baadhi ya shule pale kijijini ambazo hizo milioni 2 zitaweza zikajenga madarasa mengi sana. Kwa hivyo ni mfumo wa serikali. Serikali haijakuwa ikiwekeza katika elimu shuleni. Tuzungumzie walimu, muundo msingi. Hata walimu wanagoma kila wakati na hata wanarudishwa darasani bila baadhi ya matakwa yao kushughulikiwa. Kwa hivyo yule wa kulaumiwa sana ni serikali, ambapo tumeona ufisadi mwingi kwamba serikali haijaweza kupata rasilimali za kutosha kuweza kuwekeza katika elimu. Ukiangalia mataifa kama vile Marekani, utapata kwamba baadhi ya hizi shule za kimataifa hapa nchini Kenya, sasa pale Marekani ndizo shule za chini. Serikali pale imeweza kuwekeza. Kwa hivyo hapa Kenya ni viongozi hawajapata fursa ya kuwekeza, ama sijui ni kutokana na ile hali ya kutoelewa elimu na nini, lakini nchini Kenya kuna tatizo kubwa sana la mpangilio katika sekta ya elimu.
Ama ni kwamba kwa sababu shule fulani ni tajika ndio inaonekana zinapewa kipaumbele, au binafsi unadhani tatizo liko wapi, ili yule mwanafunzi unapozungumza naye umwambie haijalishi shule gani unakokwenda bado unaweza kufaulu. Mnamtayarisha vipi ukizingatia mazingira yalivyo kule nje?
Aha, kabla hata sijazungumza jinsi tunavyowatayarisha Zubeida, ningependa kusema kuwa ni kweli kuwa walimu hawana motisha. Sasa sikia hata hili jambo la Garissa, Zubeida, walimu wameuawa na si mara ya kwanza. Angalia lile kesi la binti Kitui, eh? Yule pia kawawa. Alafu unajua mambo haya yanatendeka na hatuambiwi ni nini kinafanyika baadaye, like kesi imefikia wapi, wale waliofanya vile wamehukumiwa au vipi. Kwa hiyo kweli walimu ni kama ambao hawana motisha, haswa wale ambao wanafanya kazi na serikali. Kwa hiyo unajua ukikosa motisha naye kazi yako utasema bora tu acha mwezi ufike, mimi nipate ile hela yangu nitakayopata, sawa tu maisha yaendelee. Manake wamelia barabarani, wameomba ongezo mishahara, hamna anayewasikia. Haya, nikirudi kwa swali ambalo jinsi tunavyowatayarisha, mara nyingi sisi tu tunawaeleza kile ambacho wanatarajia kupata kule. Kuna mambo mengi yanatendeka high school, bado tuna bullying, hata kama tunajaribu kusema oh, imepungua, bado ipo, haswa kwa watoto wavulana. Kwa hiyo tunajaribu tu kuwatayarisha, kuwajulisha kuwa ukifika kule unaweza soma vipi kuelewa, unaweza Unaweza socialize vipi na wenzako wakati unahisi ni kama ambayo unabuliwa, unaweza zungumza na nani? Sasa tu ni mambo kama yale, na pia tunaenda mbele kidogo na kuwa expose to scholarships ambazo zipo. Kwa mfano tunajua kuna KCB, tuna Equity, Wings to Fly na yale mengine, quite a number of companies ambazo zinapeana zile scholarships. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine wameng'ang'ana kabisa kupata school fees kwa mara ya kwanza, hawajui term 2 itakuwaje. Kwa hiyo tunajaribu kuwa expose to those scholarships. Kidogo pia tunajaribu kuwa expose to kile ambacho tunaita online safety. Manake wakiwa shuleni wengine wanaingia mpaka na simu shuleni. Watoto ni wajanja, eh? Utawapata kwenye Facebook, mitandao hivyo hivyo. Kwa hiyo tunawaambia utakaa vipi safe ukiwa online, ukibuliwa pale online, utaweza kujikinga vipi, utamweleza nani ili upate msaada. Hivyo basi Zubeida, asante.
Na mmoja hapa anasema ni Tom Kakai akiwa Malava, Kakamega. Happy New Year, Happy New Year. Kufaulu kwa mwanafunzi hutegemea mambo matatu. Haya ni kulingana naye. Kuelewa kwa mwanafunzi, uwezo wake wa kuelewa na kushika mambo, kuyaelewa yale mambo anayofunzwa, ubora wa elimu anayopokea kutoka kwa mwalimu, na la tatu mazingira. Hayo ndio mambo muhimu ambayo yanaweza kumfanya yule mwanafunzi akaweza kufaulu katika masomo yake. Mwingine anasema hujambo, hatujambo. Kwa majina ni Margaret kutoka Utawala. Inategemea kiwango cha mzazi. Wanafunzi huwa wanataka kupelekwa shule wanazotaka bila kujali kipato cha wazazi. Mwingine anasema Happy New Year Zubeida, Happy New Year. Hata mimi nimekwama na mtoto nyumbani aliyezoa alama 323, nashindwa nitasaidika vipi? Tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, tupumzike, kisha tutakuwa tukisoma jumbe zako zaidi na kufafanua, tukijaribu kuelewa suluhu itakuwa ni ipi katika kuboresha elimu.